Kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanavizungumzaga in serious way, lakini wanaweka kwenye utani. Sasa ukiwa na akili kubwa unaelewa, ila ukiwa na akili kama ya Kusah kidogo unaweza ukaona kama ni utani tu vile vile bado. Ila Aunt Ezekiel amekuwa ni mtu ambaye anaitaka sana ndoa na Kusah. Though kisheria wao bana ni mtu na mume wake, kwa sababu wameishi zaidi ya miezi 6 na wana watoto. Of course wana mtoto mmoja, lakini mwingine on the way. Auntie amekuwa akiililia sana ndoa ya Kusah mara kadhaa kwenye interviews amekuwa akisema, hata kwenye maandiko kama hivi Instagram, kwenye mitandao ya kijamii kwa ujumla amekuwa akiandika. Sasa leo ni birthday ya Auntie, na kwenye ile post ambayo Kusah amemwish, amemkumbusha bana, wewe bana, wewe nioe bana, ambao umenichezea sana mtoto wa watu, nioe bana. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. And of course, behind the camera, I have Juma Koba, KB Pixel, Kahungu the boy, hatari kabisa. Niko naye hapa, lakini pia niko na Goldberg, niko nao ndugu zangu hapa, niko na Mtash Motors, niko na Webline Computers, bila kuwasahau Magic Builders International. Tuko hapa katika kuhakikisha unaipata hii story vizuri kwa uzuri kabisa. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, as I told you, Kusah alipost post yake akiwa na muwish happy birthday mama watoto wake, Aunt Ezekiel. So aliandika happy birthday roho yangu, rafiki yangu, ndugu yangu, mke wangu, nakupenda sana. Umeona usiniongezee stress, uniongezee mtoto. Acha leo nisiandike sana. Huu wimbo una caption nimepatikana. Huo wimbo wake unaitwa hivyo. So amemtagia Aunt Ezekiel hapo kama akausikilize wimbo kwa sababu una ujumbe wake wote. So Auntie amekuja kucomment hapa kwa kuandika hivi: ndio unioe hivyo, ushanichezea sana mtoto wa watu. Thank you baba no, nakupenda mo mwanaume wangu. So yeah, hapo ni kama utani fulani hivi ukiangalia, ndio unioe hivyo, ushanichezea sana mtoto wa watu, afa akacheka. Trust me, sio utani. She's so serious. Na sijui ni nini ambacho kinamzuia Baba Nono kumuoa mama Nono wake, kwa sababu to be honest they are cool together. Wamefanya maisha hata kama wana tofauti huko wanazipitia, lakini mimi sikumbuki kama nimewahi sikia kwamba kuna utofauti kati yao. Naonaga they are happy, they have happy family together, wana watoto wao wanaowapenda na wao wanawapenda. It's been a quite journey, but they are doing fine. To me, they are doing fine. So it's better kama Brown, which is Kusah, akiamua kwamba mimi bana huyu Aunt Ezekiel mimi itabidi ni rasimishe huyu ni mke wangu. Sijui Waislamu hivi Lanka Waislamu mnavaga pete za ndoa? Mnavaa? Basi avae pete ijulikane kabisa kama auntie ni mke wake Kusah na Kusah ni mume wake auntie. So yeah, ni kitu ambacho auntie pia anakitamani. So ampe anachokitaka, right? Anyways, you know where to drop your comment, so drop it and drop it now. Mi amigo, ah, hasta luego, mi amigo. Ah, muchas gracias. Your girl Sarafina Jerry, mi amigo. Behind the camera, I have KB Juma Koba. And this is how we do.